Naitwa Andrew JZB, karibu tena katika chaneli yangu. Kama ndo mara ya kwanza unafungua chaneli hii, na kuomba usiache kusubscribe ili uwe mwanachama. Muda wowote tunapo-upload video mpya unakuwa wa kwanza kuiona. Lengo la chaneli hii ni kujifunza. Tunajifunza maarifa tofauti tofauti yanayoweza kutusaidia kusolve matatizo mbalimbali tunayokutana nayo katika jamii ya kwa marafiki ya teknolojia na vitu vingi ambavyo ni maisha kwa ujumla. Sasa leo nimekuja na somo, nataka kufundisha jinsi ya kuzuia message kwenye simu yako. Unaweza kuwa kuna muda uko private, hautaki message yoyote iingie katika simu yako. Leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia message isiingie kwenye simu yako. Message yoyote isiweze kufika kwenye simu yako kwa wakati ambao hauhitaji message iweze kufika au kuingia kwenye simu yako. Hapa utatumia kodi. Kuna kodi ambayo ukipiga message zote ambazo zinatumwa kwenye simu yako zitazuiliwa. Zitazuiliwa na hakuna mtu atakayeweza kukusumbua. Kodi yenyewe ni ifuatayo. Ukitaka simu yako iweze kuzuia message, yani message yoyote isiweze kuingia kwenye simu yako, utakuja kwenye sehemu ya kupigia simu, utabonyeza alama ya reli, no, alama ya nyota, nyota 35 nyota 0 0 0 0 0 zinakuwa 4. Utapiga nyota 16 alama ya reli. Baada ya hapo utapiga kama unapiga simu. Kwa mfano hapa napiga kwa namba 2, ita load kidogo, itafanya setting. Baada ya hapo SMS yoyote haitaingia kwenye simu yako. Hakuna SMS itakayoingia. Mtu akituma message kwenye simu yake kule itaandika send failed. Kwa hiyo message atakayokutumia itafail pale pale, haitaweza kuja kwenye simu yako, na huyo mtu ataona hicho kitu kwamba message, hata kwenye delivery report yake kule itaonyesha message yake ilifail, haikuja kwenye simu yako. Na ukitaka kutoa setting hiyo utapiga alama ya reli 35 nyota 0 0 0 0 0 zinakuwa 4 nyota 16 alama ya reli utapiga. Baada ya hapo ita load kidogo, ita cancel zile diversion, na hapo simu yako itaweza tena kupokea message kutoka simu zingine. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wakati ambapo uko private, wakati ambapo hutaki usumbufu wa SMS kwenye simu yako. Ya huenda kuna mtu anakusumbua sana na wewe hutaki hiyo kitu, na upo kwenye mambo yako ambayo yanakufanya wewe busy, mambo yako ya msingi. Kwa hiyo utafanya hiyo setting kuzuia hizo message yoyote isiweze kufika katika simu yako. Asante sana na karibu sana, karibu tena katika channel hii. Kama unalipenda somo langu, kama umelipenda somo hilo nalokufundisha, na kuomba usiache kusubscribe ili uwe mwanachama wa channel yangu. Lakini kitu cha msingi, setting hizi zinategemeana na simu. Kuna kwa mfano setting ya kuzuia message kwenye simu yako, kuna baadhi ya smartphone inakataa ku function, inakuwa haifanyi kazi, lakini kwenye simu ndogo zote inafanya kazi vizuri sana. Unapoiseti tu muda huo huo inakubali, na mtu akikutumia message ina fail kabisa, haiwezi kufika kwenye simu yako. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni hicho, settings zinafanyika kwenye simu ndogo, simu kubwa zinasumbua kufanya setting kama hizo. Hii inatokana na permission tu ya simu. Simu za smartphone zimekuwa hazina hiyo kitu, lakini simu ndogo zote zina uwezo wa kuzuia SMS kuingia katika simu yako. Karibu sana na asante kwa kutazama video hii, na kuomba usiache kusubscribe, kucomment hapo chini ili niweze kupata maoni yako. Unaweza ukaniuliza swali kwenye comment nikakujibu pia hapo, ukaweza kuelewa zaidi ya ulivyosikiliza. Lakini pia nakuomba usiache kushare video hii kwa watu wengine, inaweza ikawasaidia. Kuna watu ambao wanasumbuliwa meseji kila muda, mtu anamsumbua meseji zinamtumia nyingi sana, hataki huo usumbufu, anaweza akatumia setting kufanya ili kuzuia huo usumbufu anapokuwa private kwenye mambo yake ya msingi. So karibu sana na asante kwa kutazama video hii. Pia usiache kucomment, kusubscribe na kushare video yangu. Asante sana na karibu sana.